Habari ndugu mtazamaji wa kipindi cha Open Mind ambacho kinakujia kila siku saa 2 kamili usiku. Swali letu linasema, je, ili swala la watu kutaka kuoana kabla ya kufanya mapenzi linachukuliwaje katika jamii? Kiupande wangu mimi siwezi. Usiniulize kwa nini wala kwa sababu gani. Twende mtaani tukaone watu wanajibu nini. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe akaunti yetu ya YouTube kwa jina la Open Mind. Mimi ni Jennifer Sangawe.
Mtu yeyote anayeoa mwanamke ana malengo ya kupata familia.
You get it?
Maana yake ni kwamba ili tujue familia itapatikana, lazima kwanza tu enjoy in it kwanza.
Sasa ndo hawezi kufanya mapenzi, unamrekebishaje? Au sehemu za siri ndo hana?
Look at my face.
Atakosaje na kati jinsia inaonyesha.
Wewe umeonaje?
You get it?
Wewe unataka uniambie yako wewe ni wa kiume?
Angesema kwamba anataka kuoe kwanza ndo mfanye mapenzi, wewe ungekataa?
Ningekubali.
Wewe tayari umeoa.
Ndiyo, nimeoa.
Ili swala la kwamba mwanaume hawezi kuingia kwenye ndoa kabla ya kufanya mapenzi kwanza, wewe unalichukuliaje?
Mimi nalichukulia kama ni uhuni fulani hivi.
Kwamba wewe hapo hivi ulimuoa kwanza na mkaanza kufanya mapenzi.
Hapana.
Ilikuwaje?
Kabla sijamuoa.
Ndio mlianza kufanya mapenzi.
Hatujawahi kufanya, nilimuoa ndo tukafanya mapenzi.
Ulijiamini vipi yani? Wewe ulijiamini vipi?
Mimi nilijiamini maana kwanza nilikuwa nampenda. Na yeye ananipenda.
Kumbe mapenzi ni kukuoana, ni kupendana.
Eh.
Sana kama ingetokea kwamba umemuoa ndio ulimfanyia mapenzi na ukakuta labda hawezi kufanya.
Ningeendelea kukaa naye tu maana nishampenda tayari.
Wewe ulioa kwa sababu ya kumpenda, lakini sio kwa sababu ya kujenga familia wala kwa ajili ya watoto.
Kumpenda pamoja na kujenga familia, maana watoto pia baraka.
Sasa kama tu ni baraka, imagine kama huyu mwanamke ambaye tayari umeshamuoa alikuwa hawezi kabisa kufanya mapenzi, ingekuwaje humo ndani?
Ningeendelea kukaa naye.
Uko poa?
Kwa poa.
Hivi umeoa?
Ndio.
Ndoa yako ina miaka mingapi?
12.
Okay. Ili swala la mtu kutaka kufanya mapenzi na mtu kabla ya kufunga ndoa, wewe unalichukuliaje?
Alichukulia poa.
Kwamba wewe mwanamke wako ambao umemuoa wewe ulifanya naye mapenzi kwanza ndio mkaoana, au mlioana afu mkafanya mapenzi?
Ndio, mapenzi si yanaanza kwenye mahusiano.
Kwa hiyo mnaweza mapenzi kwanza afu ndio?
Mnaanza mahusiano afu ndio mnakuja kuoana.
Mimi namaanisha kufanya mapenzi.
Si ndio mahusiano yenyewe ya kimwili?
Kwa hiyo mpaka mfanye kwanza ndio mnaoana.
Ndio.
Wewe kwa hiyo huwezi kabisa yani.
Siwezi.
Huwezi kufanya
Si lazima ni prove kwanza kama hana
kama ana nini?
hicho ninachokifuata kwake.
Kwani wewe si umempenda yeye au upende kitu chake?
Nimependa hicho kitu, kama hana nitampendaje?
Kwa hiyo hicho ndio kufanya wewe ukampenda.
Kwanza kinachosababisha mtu unaoa ni kwamba ina maana cha kwanza kabisa unaoa msaidizi, mtu wa kusaidiana naye kwenye mambo mbalimbali, kwa mfano hususan kwenye swala la kwanza la kupata familia.
Za kiume ni zipi jamani?
Mtu yeyote anayeoa mwanamke ana malengo ya kupata familia. Maana yake ni kwamba ili tujue familia itapatikana, lazima kwanza tu enjoy in it kwanza.
Kwa hiyo nataka uenjoy kwanza ndio umuoe kwanza.
Ndio maana yake.
Na kama angekataa usingemuoa.
Akikataa pia itategemea, nitamshawishi mpaka akubali.
Akikataa,
Hawezi kukataa kwa sababu mimi nguvu ya ushawishi ninayo. Akikataa kata kata, basi wewe hajanipenda mimi.
kwa hiyo umuoe.
Sasa nitamuoaje wakati amekataa?
Umeoa?
Ndio, nimeoa.
Ndoa yako ina muda gani?
Ndoa yangu ina miaka 2 kwa sasa.
Hilo swala la kwamba eti wanaume hawamtaki kuoa mpaka ufanye naye mapenzi kwanza, wewe unalichukuliaje?
Inategemea na jinsia ya mtu, jinsi alivyopanga na mpenzi wake. Na kutokana na mimi sijadate na mtu kabla sijamuoa.
Kwa hiyo wewe ukulala naye kwanza, uliamua muoe kwanza.
Huyo ni mpenzi wangu toka muda nimeoa, ni mipango ambayo tulikuwa tushaipanga. Ikafikia hatua ndio kama jambo kama hilo.
Yaani kama mlikuwa wapenzi mngefanya nini kwenye mahusiano yenu? Kama mjai kufanya sex kabisa.
Hapana, sijawahi kufanya kitu kama hicho.
Kwa mfano sasa kama hivi ambapo umeingia naye kwenye ndoa, ukakuta hawezi kufanya mapenzi, ungemwacha au ungefanya?
Nawezaje kumwacha? Huwezi kumwacha kutokana na kwamba yani sijui hata nikuelezeje. Maana ni mtu ambaye tayari ulikuwa ushampenda. Kwa hiyo ukute hata kama mkute na tofauti yoyote, huwezi mkataa, maana yake tayari ni mtu ambaye mshapendana na ulikuwa ushampenda toka muda.
Kwani
Utakapomkuta na kasoro mkurekebishana.
sasa ndo hawezi kufanya mapenzi, unamrekebishaje? Au sehemu za siri ndo hana sasa?
Atakosaje na kati jinsia inaonyesha.
Wewe umeonaje?
Wewe unataka uniambie yako wewe ni wa kiume?
Wewe ndio utajuaje? Mimi na jinsia mbili.
Unaweza kuwa na jinsia mbili.
Kwa nini?
Muonekano wako.
Kwa hiyo na wewe pia wewe ulimwangalia muonekano ndio ukamuoa.
Muonekano wako kama jinsi ulivyo, tabia zako. Kwa hiyo huwezi, kwa hiyo nataka niambie unajifananisha na mimi.
Aha.
Wewe ulivyo unajifananisha na mimi.
Huenda.
Maisha.
Kwa hiyo wewe unataka kuambia watu kwamba Habari za kufanya mapenzi kabla ya kuoana waachane nazo. Wao waangalie muonekano.
Maana yake tayari ukishafanya mapenzi na yule mtu, ukishaona ya na ile, yani kusema ukishaona sehemu zake za siri na kufanya naye mapenzi, hata kule kuoana bado itakuwa ni wakati mgumu tena. Maana tayari ushaona kile ulichokuwa unakihitaji. Kwa hiyo wakati jambo la kusengea kwamba uoe tena utakuwa umebakia kumchezea. Maana tayari ashakuonyesha kitu ulichokuwa unahitaji. Mwenye labda ukaonja, ukaona ladha, ukaona ya nini, kesho utaona nyingine, kesho utaona nyingine. Umeona? Kwa hiyo kitu ni ukisharuhusu, yani hata kama ni wewe kama una mpenzi wako ukamruhusu, labda mmewekeana ahadi za kuoana, labda ukamruhusu mkafanya jambo kabla mjatimiza ile malengo yenu mlioweka, jua ni mtaishia kuchezewa.
Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Eti umeolewa?
Ndio.
Ndoa yako ina muda gani?
Ina miaka 4.
Ili swala la kwamba mtu hataki amuoe mtu au hataki kuolewa mpaka afanye mapenzi kwanza na mpenzi wake, wewe unalichukuliaje?
Nilichukulia swala kwa leo kwa sababu kwa ajili vijana wa sasa hivi jinsi tulivyo.
Kwa hiyo wewe kama wewe ulikataa kabisa kuoa mpaka afanye mapenzi na wewe?
Hamna.
Ah ah. Wewe unajificha sasa?
Hamna.
Yako kwa ilikuwaje?
Hamna, ni si process tu za kawaida.
Kwa hiyo kufanya mapenzi ni muhimu.
Ndio.
Kwa hiyo angesema hataki kufanya mapenzi na wewe, anataka kukuoa hivyo hivyo, ungekataa?
Angefanyaje?
Angesema kwamba anataka kuoe kwanza ndio mfanye mapenzi, wewe ungekataa?
Ningekubali.
Ungekubali?
Ndio.
Na kama ungefika na ungekuta hawezi?
Basi.
Ungeachana?
Eh.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba kuna umuhimu wa kufanya mapenzi kwanza ndio ndoa ifuate.
Ndio.